الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم اقضي جميع حاجاتنا. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغ، على الزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، واتبعوا سنة رسوله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بالله من الشيطان الرجيم. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم Wa nahnu ala dhalika minashaahidina washaakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Enyi ndugu watizamaji, ladies and gentlemen, as-sayyiduna was-sayyidati, mabibi na mabwana, amani yake Allah nyote iwe juu yenu. Baada ya salam, kwa sababu salamu kabla al-kalam, salamu iwe mwanzo kabla ya mazungumzo. Nimetanguliza kusoma aya za kubatilisha uchawi. Ni aya ambazo zimetuthibitishia na kutupa historia takatifu ya zama za Nabii Allahi Musa kwamba uchawi ulikuwepo tokea kipindi hicho. Uchawi unaitwa sihrun, unaitwa Kiarabu sihr. Ama wachawi wanaitwa sahar, wachawi au sahara pia ni wachawi. Wa ulqiya saharatu sajidin. Kwa kweli uchawi ni jambo baya. Uchawi, hawa wachawi wamefunga mkataba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye Allah mlezi wa mbingu na ardhi, tunachokuomba sisi, kila uwezo ambao unawezekana kutokamana na uchawi tupe, lakini akhera hatuna chetu ya Rabbi. Kuna aya kwanza zinatujulisha uchawi umeanzia lini na wapi, japo nitazifasiri kwa kidogo. Introduction, sizunguki sana wala sipo katika fasiri kuu ya Qur'an, ila nataka nikupatie dawa ambayo inatibu maradhi haya ya kiuchawi. Lakini twende katika Suratu Baqara, iko kisa kidogo au taaluma ya kujua uchawi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان, na wakafuata kile kilichofuatwa au kilichosomwa au kusomeshwa na mashetani. Walifuata watu taaluma ya majini au mashetani ambao ni uchawi. Wama kafara Suleiman, Na Suleiman hakukufuru kwa sababu walimzushia Suleiman kwamba ndo aloleta uchawi, na wakati uchawi walikuwa nao mashaitani, na watu wakajifunza kupitia hapo. Wama kafara Suleiman, Suleiman hakukufuru. Hapa inaonekana yoyote mwenye kumiliki uchawi anakuwa amekufuru. Kwa hiyo uchawi ni ukafiri, ndugu yangu Muislamu. Walakinna shayatina kafaru, lakin mashaitani ndo walokufuru. Hii kumzulia Nabii Suleimani katika ufalme wake alikuwa mchawi si sahihi. Mashaitani ndo wamekufuru. Yuallimuna nnasa sahara, wakiwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo mashaitani yuallimuna imetumika ye na ye ni fi'l mudhari au ni fi'lun yufidu istimrar, ni bado tendo linaendelea, wanawafundisha na watawafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakain bibabila Haruta wa Marut, uloshuka kwa malaika wawili katika nchi ya Babel, kwa huyu Haruta wa Maruta. Wama yuallimani min ahadin, na malaika hao hawakumfundisha mtu yoyote yule uchawi, hata yaqula, mpaka wampe taarifa, innama nahnu fitna, sisi ni mtihani kwenu nyinyi, tumeletwa kama mtihani. Fala takfuru, usijifundishe uchawi huu kama maibilisi wanavyopotoa watu, utakufuru. Fayataallamuna minhuma, wakajifunza kutokamana na wao, ma kile ambacho yufarriquna bihi, kinaleta farka, kinaleta talaka, kinaleta chuki, baina almar'i wa zawji, kati ya mtu na mwandani wake. Kwa hiyo uchawi pia una uwezo vile Allah alivyoukadiria kuvunja ndoa ya mtu, na si hayo, yataallamuna ma, na wakajifunza kile ambacho, na kile ambacho ndani yake kuna mambo ambayo miongoni mwayo kinafarikisha ndoa. Lakini uchawi miongoni mwa shari zake, yani dalili ya uchawi, na mtu ili uwe una uchawi, ukiziba jicho moja alafu ukasomewa ayati kursi, jicho hilo ambalo limefumbua basi likicheza cheza hivi una uchawi. Na dalili ya mtu kujihisi una uchawi, miongoni mwa madhara ya uchawi, uchawi una madhara takriban 100. Miongoni mwa madhara ya uchawi, mtu anaweza akawa ghafla hana nguvu za kiume, zimepotea, au mwanamke akawa kila saa anaporomosha mimba. Na athari ya uchawi ni mtu kujihisi ni mjamzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito, pia athari za uchawi. Na uchawi unatokamana na viumbe wawili, majini na binadamu. Kwa hiyo pia jini akiingia mtu katika mwili wake ili aanze kudhurika yule mtu, humtilia uchawi katika mwili wake. Lakini pia binadamu anaweza kukamata uchawi na akanuiza vya kunuiza kutokana na elimu ya kiuchawi akamdhuru mtu. Sasa uchawi jinsi ulivyo ni mtu kuwa na tumbo kubwa na kucheza kitu tumboni, ujue una uchawi. Na uchawi ni sumu, kwa sababu uchawi unaua, na kidogo umuue Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa uchawi mbaya na mkubwa ni uchawi unaoumiza kichwa, na kichwa huuma upande, na kichwa huuma sana. Ndugu yangu Muislamu, ujue wewe ima umelishwa sihiri, maana kuna sihiri mtu anakuwekea kwa chakula, kuna sihiri mtu anakumwagia chini unaikanyaga anakutegea, lakini pia kuna sihiri mtu anaitoa kwa macho akikutizama kisha akakupatia ile sihiri, au akakujia usiku, kwa sababu mchawi akishiriki uchawi ule mkataba aliojifunza kwa mashetani, ana uwezo wa kuingia katika nyumba ya mtu na nyumba imefungwa, kisha akifika pale akakupiga chale. Unamkuta mtu chale zinawekwa kwa ujuzi, anapigwa chale mbili hapa na chale mbili hapa, nyingine hapa, kama ni mwanamke na kwenye maziwa au juu ya kitomvu na chini ya kitomvu, na anampiga chale mpaka sehemu za siri. Hii ni hatari, mpaka miguuni, na zinakuwa mbili mbili mpaka mgongoni. Mara nyingine zile chale zinauma afadhali ya majipu. Hiyo ni sihiri wamekuwekewa wachawi na watu wabaya. Na ile chale kwa mujibu wa sheria zao Ile ni tochi, ile ni alama, wanakuwa wanakugundua mapema. Lazima, kwa sababu usiku anazuka, anaruka ili aijue ile nyumba. Ana alama nyingi, miongoni mwazo ni kukupiga chale, afu anakupaka dawa yake mbaya, na akikupaka unakuta mwili unauma, ili apate kukuua. Wachawi wana roho ya kikatili sana. Lakini sambamba na hivyo, mara nyingine asikupige chale, anakukata nywele, aweza akaondoa ndevu au akanyoa hizi nywele. Hizi ni katika athari za wachawi. Mara nyingine hutoa nywele zote, mtu akaondoka ni kipara, au hizi nyusi hizi sijui ndo kope akawa hana, au nywele za sehemu ya siri. Ama saa nyingine anakuja anaiba nguo zako za ndani apate kukufunga uzazi. Kama tulivyokwisha kuona, walikufuru mashetani. Uchawi ni ukafiri na uchawi ni jambo baya, na uchawi una madhara mengi. Miongoni mwa madhara, mtu anaweza akawa na sihiri imekamata kifuani, mtu kifua chake kikawa kizito, uchawi unaathiri. Au kakaa kooni, basi mtu muda wote anakuwa na hasira kali, anatamani kulia, kitu kidogo tu wanasema ana maindi. Mtoto wake akikosea anaumia na roho mpaka analia, mpaka anatetemeka. Hizi zote ni alama, ndugu yangu Muislam, za sihir. Miongoni mwa mateso makubwa ya uchawi, kuna uchawi mathalan wa kukanyaga, wenyewe wanaita katika majina ya Tanga wanaita shinga. Uchawi huu ni uchawi mbaya ambao uchawi huu mtu akiukanyaga miguu yake inawaka moto sana, tena moto unaweza ukawa mkubwa mpaka akawa anashindwa kuvaa suruali. Namba mbili, anaweza akawa na ganzi, na miguu ikiwa na ganzi inaleta maumivu makali, na matokeo yake mtu hupooza, au otherwise kama ni mwanaume hupoteza appetite ya tendo la ndoa. Mwenye ganzi ya miguu pia hupoteza uwezo mkubwa sana wa tendo la ndoa, so mishipa ya fahamu ameiua. Na uchawi huu wa ganzi baadaye unaathiri mpaka macho, mtu macho yanakufa na dalili yake hayaoni mbali, hata atumie miwani ipi, na mtu hupimwa anaonekana hana tatizo. Miongoni mwa athari za uchawi, mtu kushindwa uwezo wa tendo kwa mwanaume na akipimwa hana shida yoyote. Hii ni athari ya uchawi. Pia upo uchawi wanaoita zongo kwa lugha ya Tanga, lakini uchawi huu ni mbaya, ni uchawi wa kuumiza matumbo. Uchawi huu unaumiza matumbo. Mtu akifanyiwa sihiri hii ataumwa na tumbo mpaka litamuuma, litawaka moto, atalia sana. Lakini kuna uchawi mwingine wanaoita kisimo, na kisimo hichi ni uchawi ambao mtu akipigwa nao uchawi huu anakuwa si mwenye bahati, anakuwa ni mwenye kuchukiwa na watu, anakuwa amejaa nuksi, anakuwa kila baya linampata yeye, hasaidiki. Na wachawi wana tabia ya kumcontrol mtu, akawa wakamchafulia aonekane ni mbaya, na hata akifanya jema ni dakika ile ile. Kwa kweli wachawi wajue hili jambo ni jambo la makosa makubwa sana. Uchawi mahma kana, Waislamu, ni jambo baya. Uchawi haufai. Watu waache uchawi, waache uchawi. Zamani za kale ilikuwa mtu hakurogi mpaka awe anakujua, lakini nowadays mpaka hivi sasa hata mtu asomjua. Na uchawi ulivyokuwa una balaa, hivi sasa wanakamata mpaka watoto wadogo. Yani kama unavyoona watu hujifakhiri kwa simu kubwa, smartphone na nini, na leo watu wachawi hujifakhiri kwa mambo ya ajabu kabisa. Tena mara nyingine watu wakawa na mambo ya kichawi wakayashabihisha na dini, wakayaleta katika dini masala kama haya, na wakati hukumu yake mchawi ikibidi akatwe shingo yake, kwa sababu uchawi ni jambo baya. Uchawi unafarikisha ndoa, uchawi unaua watu, uchawi una kadha na kadha, uchawi umewajaribu manabii, uchawi umemtia hofu Nabii Allahi Musa, fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Musa alipata wasiwasi mkubwa, aliogopa. Kulna la takhafu innaka antal a'la, tukamwambia usiogope, wewe utakuwa juu. Kwa hiyo huu uchawi ni kitu kibaya.
Ulimpa mtihani mpaka kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata sisi miongoni mwa walimu ambao walitusomesha walipata kujaribiwa na mambo ya kichawi. Na hata sisi wakati tunaanza kuzivamia mimbari hizi tulijaribiwa kwa mambo ya kichawi. Na hata mimi ndugu yangu nilienda miongoni mwa mikoa mingi ya Tanzania kufanya tiba na da'wa, nikapita mikoa ya Sumbawanga pia nilipata kujaribiwa na mambo ya kichawi. Kwa hiyo uchawi katika sharia upo, uchawi upo, na ukisema uchawi haupo unapingana na Qur'anul Karim. Tumalizie aya zetu alafu tuelezee masala mazima ya uchawi. Wayataallamuna, na watu hao wakajifunza, ma yadhurruhum wala yanfa'uhum. Tumeruka aya kidogo, tukaona huu uchawi unafarikisha kati ya mtu na mwenza wake. Wama hum pia sio mtu na mume, hata mtu anaweza akawa na kipato kizuri akapigwa uchawi akawa anawasahau wazazi wake, watu baki atawasaidia, mtu yoyote atamsaidia, lakini roho ya kumsaidia mzazi wake afadhali akatupe hizo pesa, wamemgombanisha na. Hamjaona bado uchawi ni balaa kubwa? Ewe mwenye kumiliki amali ya uchawi, tubu, rudi kwa Allah. Na kuna watu baadhi tunawaonea huruma, ina maana matatizo yao ya uchawi, manake uchawi una masharti. Miongoni mwa sharti, unamkuta binti ni mdogo, anafuatwa na mama yake, anaambiwa na mama yake, umeshazaa nakupa uchawi. Kwa sababu miongoni mwa matatizo ya uchawi, uchawi jinsi ulivyo, basi mtu akipewa kabla hajazaa, wanavyodai wanasema hatozaa tena. Humtizama yule mtu ambaye ana akili nyingi sana katika familia, akiwa amezaa huitwa, huambiwa na mama yake, nataka nikupe uchawi. Na huo uchawi akiukataa, mama yake anampromise, mimi nitakuua, na kwa hakika atamuua kweli. Na namna ya kupewa uchawi, unamkuta mtu analishwa nyama mbichi, anakatwa na pembe hapa katika kifua, automatically anakuwa na roho ngumu. Wallahi Waislamu, hakuna mtu ambaye ni mchawi halafu yule mtu mchawi akawa na roho nyepesi, anakuwa na hasira muda wote, ndo ile sihiri inakaa hapa. Kwa hiyo ana hasira mpaka wengine humezeshwa nyoka wa kichawi, na yule nyoka anapanda mpaka katika macho. Kwa hiyo akimtizama mtu akipepesa hivi, huyo mtu kashakwisha na maji tayari, akimkusudia kwa ubaya. Tunasema hivyo kwa sababu katika tiba zetu za sharia hizi tunakutana na watu kama hao, mtu maskini, kwa sababu waganga wa kishirikina kwanza asilia yao ni wanga, ni wachawi, na wakifika pale ni kama mtego wa majini, wanawatia watu wengine uchawi. Wako baadhi ya watu anakwenda kutafuta tiba kwa waganga kama hao, akifika yule mganga papo hapo anamtilisha uchawi, mtu kaondoka na roho yake safi, anarudi ni mnyama, mpaka mwenyewe anasema ustadhi, wapo wanatushtakia, analia mtu, ustadhi, mimi nina huruma na mtoto wangu, namhangaikia apone, leo nimeenda kwa mganga yule kanifokea, afu kanirisha nyama mbichi kwa lazima, nilivyotoka pale najihisi mkatili, naona hata huyu mwanangu afe, na ninatamani niwe mchawi mchawi, kumbe washamtilia uchawi, amelazimishwa kuingia kwenye chama cha uchawi. Basi tunawafanyia watu hawa ruqya ya sheria, alhamdulillah, inavunja kamba kamba zote za kichawi. Kwa hiyo kuna watu wanaingia katika uchawi, tena watoto wadogo, kwa kulazimishwa, na wanayafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo mchawi ni mnyama kamili, lakini hicho anachojifunza, kama amepewa na babu yake, kama amepewa na bibi yake, kama inshallah kheri amekupa mama yako mzazi. Namshukuru sana Allahu Jalla Jalal, yuko binti mwema mzuri, amesoma mpaka marhala thanawi. Kipindi hicho cha zamani nilikuwa naye mke wangu wa kwanza, na huyu mke sina muda mrefu sana tokea nitake kumuoa. Basi ustadhi mmoja akanipenda, akanambia na mimi nina mdogo wangu nataka nikupe mke wa pili, kwa sababu amesoma dini mpaka thanawi, amehifadhi Qur'anil Karim, amehifadhi Qur'anul Karim. Kwa hiyo naona ili kutokupoteza elimu yako awe pamoja na wewe. Nikamtaka udhuru ile ustadhi kwamba ndoa yangu ni changa, nimeoa juzi, lakini akanilazimisha. Na unajua mtu akikutunuku moyo wako Basi kakupenda usimvunje. Nikamwambia khalia anusallia istikhara awala, basi wacha nimshukuru Allah, pengine ni kheri yangu. Nilivyoswali istikhara, mambo niliyoyaona, nikamtaka udhuru, nikamwambia kwa kweli huyu sio riziki yangu, tafuta mtu mwingine. Tukampasia mwingine kati ya sisi. Yule mwingine alivyooa kabinti kadogo, kabinti mwari kama kale, yule ustadhi alipata masaibu makubwa sana. Usiku akiamka amenyolewa nywele, ana mke mwingine, watoto wake wakaanza kufa. Huyu ustadhi akasema, mbona natekeleza dua, mbona naona mitihani mingi? Mara mke kapigwa chale, akahangaika ustadhi maskini. Nikamfundisha dua moja, nikamwambia insha Allah isome hii adhkar, Mwenyezi Mungu atakudhihirishia anayekutendea ubaya. Ukijua wachawi wakishiriki amali ya kichawi, akili zinatolewa, anamdhuru mtu hata anayempa faida, pengine akamdhuru hata mwanaye, akamfanya ndocha, akamfanya chizi. Mwisho ustadhi anakakuta kale kabinti kalikosoma ndo kanafanya mambo yale, kamejivalisha hirizi, kako uchi. Ustadhi alirudi ghafla kidogo azimie, ananiita ustadhi, njoo ushuhudilie. Mwisho twamuuliza imekuwaje? Akatamka yote, akasema mama yangu mzazi wakati narudi shuleni ndo wakati nakwenda soma ni mdogo, na hata hapa amemaliza elimu bado ni mdogo, mamangu ndo alinipa hii elimu. Nimedhuru wanafunzi wangu wenzangu wengi, na ustadhi watoto wako kwa mke mkubwa mimi ndo nimewala nyama hawa, tumewaua, na we mwenyewe nilikuwa nataka nikufanyie kafara. La haula wala quwwata. Kwa nini unafanya hivyo? Yani roho yangu ninavyodhuru ndo unapata faida, na ninatumwa, na tunaona kama nyota yako ni nzuri tusafirie nayo. Nikashika kichwa nikasema istikhara imeniokoa kweli kweli. Ya riti nisingefanya istikhara kumshauri Allah, haya yangenikuta mie. Hakuna moja kwa moja alokingwa na masi Waislamu. Ukilegea kidogo, alokingwa moja kwa moja na mambo haya yasimvamie ni Isa bin Maryam na mama yake Maryam. Wengine sisi pamoja na ushehe uliokuwa nao, usipokaa vizuri unakwenda na maji. Mwenyezi Mungu namuomba aniepushe na fitna za sihiri, mimi pamoja na nyie. Lakini sihiri ziko Waislamu, ibtilaya ziko Waislamu, ziko ibtilaya. Wallahi kuna mtu mmoja Mwenyezi Mungu amhidi amuongoe, ni mwanamke. Sipendi kuyasema haya, lakini nasema ili upate imani zaidi. Ni mwanamke, na mwanamke huyu Mwenyezi Mungu amempa mtihani wa kucheza na vitu vichafu kama hivi. Binti nimemuoa ambaye ni mke wangu wa mwanzo, nampenda, ananipenda, namhurumia, ananihurumia, lakini ghafla nikaona changes kubwa sana, taghayuran, mabadiliko. Nikimtizama sura yake nasikia ghadhabu, nikimtizama jinsi alivyo nakasirika, kosa lake dogo naliona ni kubwa. Basi aloniokoa zamani ni dada yangu ukhti ya shaqiqa wa tumbo moja, akanambia kwa nini huna raha na huyu binti? Nikamwambia wallahi mushaarif, lastu adri, sijui kwa nini, nini kimezuka baina yetu, sijui ni fitna gani, lakini inshallah Allah ataleta kheri. Mara nyingine nakasirika hata akifanya kitu kizuri. Basi tukafanya bahth, tukafanya uchunguzi. Katika uchunguzi tulifunga safari, tukakutana na mwanamama yule. Tulivyokutana naye akamkumbatia yule mke wangu, na hana mapenzi na sisi, bali tokea azali ana uadui mkubwa na familia yetu mtu huyu. Tulishangaa ni mapenzi gani? Sasa tukariwind kurudisha rekodi, yule my sister akaniambia yule alipotukumbatia kuna usalama na tabia zake si dhana, tunazijua kwa sababu kajitangaza mwenyewe na dalili ya mambo mawake mengi yaliyotokea tunaona. Nikasema la haula, sasa ish nafaal, tufanye nini? Akanambia hembo msomee ruqya mke wako. Nikamkamata mke wangu huyu nikamfanyia kisomo, mambo niloyaona hapo Akaanza kutapika vya kutapika, vitu vibaya, vitu vyenye kutoa harufu, akatapika kweli kweli. Kwa kweli nilishangaa sana na nilipata huzuni. Kwanza nilikuwa mnyonge, nikasema haiwezekani, huyu hana mashetani, hana chochote, mtoto wa watu, nimemtoa chuoni, leo imekuwaje? Nilisikitika sana, nilisikitika sana. Lakini pia yule dada yangu akanambia, mganga hajigangi, na wewe mtafute mwenza mmoja na wewe vile vile akufanyia ruqya ya sharia. Nikamtafuta rafiki yangu nikamwambia, hembu nifanyie kidogo kisomo inshallah khair, pengine na mimi mpate hizo mas. Na ndo faida ya kutoa elimu. Huyu nilimfahamisha mimi elimu ya ruqya, baadaye nikamwambia haya, njoo unishike kichwa, unizingue, unisomee kama Jibril alivyomzingua Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo na mimi nimepata sunna ya kufanyiwa ruqya kama alivyofanyiwa Bwana Mtume. Nikapata dua ile, Waislamu, ikawa nafsi yangu imepoa baridi. Nikifikiria hizi siku mbili tatu ambazo nilimkasirikia mke wangu, basi akawa machozi yananitoka, nashindwa kutahammal. Nikamwomba Mwenyezi Mungu anidhihirishie jambo hili. Usiku akanidhihirishia mtu yule. Asubuhi nilikwenda nikamkabili, nikaambia mimi nimemshtakia Mwenyezi Mungu na ninataka nifanye dua moja nzito, alonitendea huu ubaya huu apate stroke afu apoteze maisha, kwa sababu sisi ni watu wa Qur'an. Lazima leo nifanye jambo kwa kuingia na kitisho kile. Wallahi akanibainishia sahara yule, akanitaka radhi, akanaambia nilimpiga hicho kinachoitwa kisimo. Allah, hicho kisimo. Mimi nasema pengine ili jambo la tiba Allah aliniandaa katika jambo hili la tiba, aliniandaa katika jambo hili la tiba. Kameramani, hembu onesha miguu, hembu piga miguu kidogo ni wafundishe Waislamu kitu hapa. Umeona miguu hii Waislamu hivi sasa imepotea, lakini kwa kweli mguu huu sehemu hii mpaka hapa ulikuwa mweusi titi titi wakati nipo darasa la 3 mpaka namaliza la 7. Ulikuwa mweusi huu mguu, sio kuanzia chekechea, na mguu huu uko hivi hivi. Katika hii miguu, huu mguu wangu mimi utotoni nilifanyiwa sihiri na huyo huyo mtu. Sihiri hii ambayo nilifanyiwa, nilikuwa nikienda shuleni, basi hapa panachoma sindano, afu mguu unakuwa kama unaoza, pakawa pana kidonda hakiponi. Lakini tatizo la pili nikawa na tumbo ambalo ndo hilo watu wa Tanga wanaita zongo. Katika masala hayo, sihiri hii niliokuwa nimefanyiwa huku, huu mguu nikienda tu shule, na huu mguu japo ni wa kushoto, lakini ndo unautumia kucheza mpira na mambo mengi ya faida. Na shuleni mimi nilikuwa mtu wa riadha. Ndani ya nyumba yetu mimi na dada yangu, au kipaji chetu ambao Mungu amejalia, shuleni tulikuwa ni watu wa mbio. Yani ilifikia stage karibu takriban shule nzima ilikuwa kuna wakimbiaji watatu shule nzima. Katika zile mbio mita sijui 1000, kuna mmoja alikuwa ni mwanaume kutoka kijiji chengine, lakini wawili waliokuwa wakishika nafasi katika shule nzima ilikuwa ni mimi pamoja na dada yangu. Kwa hiyo yule mwanakaka alikuwa na pumzi anakimbia, lakini yeye ni pumzi, ila katika kufocus na kumwacha sisi tulikuwa tuna mbio kweli kweli. Kwa hiyo alikuwa huyo dada yangu pamoja na mimi, alhamdulillah, mpaka dada yangu alipata kuendelea mpaka nchi zingine kwenda kiriadha. Kwa hiyo katika mbio zamani tulikuwa tunakimbia na tukipata zawadi, tukisifiwa. Basi nafikiri hilo ndo lilikuwa chanzo nikafanyiwa hii sihiri ya hapa. Sikujua ni sihiri ya design gani. Baada ya kufanyiwa sihiri hii, basi nikicheza nyumbani sina neno, panakauka kana kwamba hakuna kidonda. Nikitia nia tu niende shuleni, basi wallahi ukijua sihiri na mambo panaoza, panaharibika. Jambo la pili, kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume, tumbo kwa mwanaume si zuri. Tumbo likawa linaniuma, na mama yangu watoto waliowazaa watano, wanawake wanne, mimi peke yangu ndo mtoto wa kiume. Alinikatia tamaa kwamba pengine sitokuja kumletea mjukuu.
Lakini kuna shekhe mmoja Mwenyezi Mungu amrahamu, anaitwa Sheikh Sudi, ni shekhe maarufu, anapatikana Tanga sehemu ya Mombo. Huyu alikuwa ni mtu wa tiba na vile vile ni ami yangu kwa sababu kamuoa mamangu mdogo. Huyu alinifanyia tiba ya ruqya sharia shekhe huyu. Kwa kweli alinipa mafuta aliyosomewa kisomo, hapo hapo akasema biidhnillah hii ni sihiri na ishakwisha. Nikapaka hapa, hapo ndo niliuacha huo mguu. Hivi sasa ni marhum, Allah amjazie kila la kheri. Na lile kava au ile rangi kovu tuseme, kila ninavyokuwa likawa limeisha, mpaka leo mguu umefanana na mwenziwe, lakini huu tuliuhesabia umeoza huu mguu huu, lakini Allah akajalia na akanipa dawa nyingine amechanganya na haba sauda kwa ajili ya tumbo, na tumbo nikaliacha. Zamani mimi nilikuwa sigusi maharagwe, alhamdulillah. Na Mwenyezi Mungu alimjalia mama kipindi hicho, pamoja baba yake alikuwa ni mtu wa dini, lakini unajua wazee wetu wa zamani hawakuiacha dini, lakini hawakuwa mustaqim na msimamo. Lakini yeye mama Allah alimjalia miujiza. Wenzie kijiji kizima wanafunga watoto zile talasimu, hirizi, wakidai zinawakinga watoto, lakini yeye akimfunga mtoto tu inapotea na mtoto anaumwa. Lakini kwa itikadi ya kule wanasema karogezewa huyu mama ili watoto wake wasikubali kinga ya waganga. Lakini yeye imani yake alisema hapana, mwanangu, Mwenyezi Mungu hapendi wanangu niwafunge tiba za kishirikina. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo nimepata faida, alhamdulillah. Unajua Allah saa nyingine akitaka kumwandaa mtu humwandaa mapema. Pia nilipata fadhila kwamba tiba zetu ziliepukana kwenda kwa shirki, hasa mie. So kwetu huko ni vigumu mtoto akakua bila kupelekwa kwa waganga na nini. Na tokea zamani mimi nilikuwa ninawachukia tu wale waganga na sipendi hata kuona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alitunusuru kwa kiasi chake, na kama imetokea mara moja moja tumepelekwa, basi Mungu amsamehe mzazi wetu, mama yetu huyu. Na hivi sasa hana imani hiyo, kwa sababu faida yake ya uzazi tunamlingania katika dini na anasimama katika kheri, na imani yake ni madhubuti ya hali ya juu sana. Basi na hata hivi sasa nashukuru Mungu, yule alivyonifanyia hasadi nikamkumbusha nilivyokuwa mdogo naumwa tumbo, mguu unaharibika, bila shaka utakuwa ulikuwa ni wewe. Akasema naam, kwa hakika ni mimi. Na hili la kutaka kuniharibia binti wa watu mdogo ili nimuache, bila shaka ni wewe. Akaitikia naam, ni mimi. Nikamwambia Mwenyezi Mungu akuongoe. Akanitaka radhi, nikamfanyia dua na nikamsamehe, na mpaka hivi sasa nahisi amewacha, kwa sababu Mwenyezi Mungu naye kamnyanyua katika mambo ya dini na katubu hasa, na katika marafiki zake wakubwa ni mimi ndani yake. Sasa kwanza nafurahi na imani kwa 70% atakuwa ameacha yale mambo, japokuwa wengine wanasema kuacha ni vigumu, so mtu akiacha aweza akafa, lakini inshallah kheri na imani atakuwa ni msafi, kwa sababu mara zote huzungumza uungu na hujutia, na hakuna amali ya shetani isiyoachika. Kwa hiyo ameacha sihiri. Kwa hiyo sihiri ziko Waislamu tena za dizaini tele tele na tele na tele. Sasa watu wamejifunza ma yadhuruhum, kile kinachowadhuru. So huyu katika sihiri zake, huyu mbaba huyu au huyu mama huyu, hapo naweka hijabu kidogo ili kumstiri, na ninafanya hivi ili kwa ajili ya kupata darsa. Na huyu kwa taarifa fupi, si mtu wa Tanga, ni mtu wa mbali sana, ni mtu wa mbali aliokuwa akifanya mambo haya, wala si mtu ambaye anaishi miji hiyo. Lakini uchawi wake ulikuwa ni wa kisasa, uchawi wake ulikuwa ni wa hali ya juu. Kwa hiyo wakajifunza vinavyowadhuru, kwa sababu yeye mwenyewe alithibitisha amedhurika vibaya sana na amali hii ya kishetani. Hata yeye mwenyewe kumbe imemtia matatizoni, imemgharimu mambo ambayo hata akiyazungumza mara zote anatokwa na machozi. Wallahi Waislamu, ya rating ingekuwa jambo hili si aibu, basi ilikuwa siku nimkaribishe bwana huyu ili apate kusisimua namna gani uchawi umempa hasara ya hali ya juu. Alijuta, amejuta mambo mazito ambayo yamemtokea katika maisha, anajuta kwa kiasi kikubwa sana. Amepita sehemu hakudhania, mpaka mara nyingine anasema sidhani kwamba Mola wangu atanisamehe, Na mimi naambia qul liibadi alladhina asrafu la taqnatu min rahmatillah, waambie wale walokosea na kutumia nafsi zao kwa israfu wasikate tamaa na rehema za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anafuta madhambi yote. Alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unafuta yaliyopita. Katika Uislamu tunasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, usirejee tena midam tumekusafia nia. Wayataallamuna ma yadhurruhum, wanajifunza vinavyodhuru, wala yanfauhum, wala haviwanufaishi. Walaqad alimu, lakini na kwa hakika wametambua, laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, kwa kile walichojichukulia kujiuzia nafsi zao, akhira wana zero. Hakuna mchawi atakayeenda peponi kama atakufa bila ya toba. Jamani, ndo nasema hivyo. Na watu kama hata ni wa dini, asipomiliki uchawi wanajiona bado ni watoto, hawajakuwa. Na mtu akiwa mchawi hutuhumu na wengine pia ni wachawi, kwa sababu akiwafanyia ubaya, ule ubaya ukidunda, anaona kama wao ni wachawi. Mara zote tunapenda kuisahau hii aya. Tulisema uchawi unafarikisha kati ya mtu na mwenza wake. Wama hum bidharina min ahadin illa biidhnillah. Kipande hichi hatujakisoma na ni muhimu. Wama hum bidharina min ahadin, na hao wachawi wallahi hawezi kumdhuru yoyote yule atakavyokuwa isipokuwa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata mchawi ili akufanyie ubaya wake ule mpaka Mungu atie saini. Sasa sheria inasema ukisoma qul a'udhu birabbin nas, ukisoma qul a'udhu birabbil falaq, ukisoma qul huwallahu, ukisoma bismillah la yadhurru ma'asmi shay'un, ukapuliza mikononi mwake, kisha ukamalizia a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, ukipaka mwili mzima mara tatu ukafanya hivyo, chochote hakikudhuru chochote, labda umauti tu ama na uzee. Lakini ikiwa utajikinga kisawasawa ipasavyo, lakini haya mambo yakakudhuru, basi pia Allah alipanga iwe hivyo. Kwa hiyo mtu kurogezewa si kwamba ni upungufu wa imani, la, we huna imani kuliko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah Mwenyezi Mungu ataniepusha na sihiri zako na Allah atazihifadhi hizo sihiri, ndugu yangu mpenzi Muislamu. Kwa hiyo watu hao wamejichukulia kwa nafsi zako kile ambacho akhera hawatopata kheri isipokuwa ni shari. Wala bisa ma sharau bihi anfusahum, na ni ubaya ulooje kile ambacho wamekiuzia nafsi zao. Lau kanu yaalamun, ya reti wangejua. Katika aya ya mbele ambayo haikutajwa katika kitabu changu cha Arruqya Shar'iyya inasema walau annahum amanu, ya reti wao wangeliamini, wattaqau, na wakamwogopa Allah, wasishike ibada za sihiri, la mathubatun min indillahi khair, basi lile fungu kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa. La mathubatun min indillah, lile fungu kwa Mwenyezi Mungu ni bora sana. Lau kanu yaalamun, ya reti wachawi wangejua. Kwa hiyo mtu yoyote akiacha uchawi kwa hofu ya Allah au istiqdamu alfadhail, kwa kuwa na nia kwamba Mwenyezi Mungu atanilipa, basi Mungu atampa fungu kubwa kabisa. Kwa hiyo hata huyu ndugu yetu alokiri kuacha sihiri, Mungu atamlipa, na si huyo, kuna mwingine na wengine wengi. Kesha wainifata akinaambia mama yake ameshiriki uchawi, alafu alikuwa mganga wa kienyeji, lakini mama yake ameona hakuna faida isipokuwa vile vitu alivyokula na kulamba, anaona muda wote mwili unamuuma. Kwa hiyo anasema nataka nitafutiwe mwalimu ambaye ataniachisha na amali hii ya kishetani, sioni faida, sitajiriki, bali nafundishwa kudhuru. Alinijia yule mama akanielezea, akanambia, mwanangu, mimi naumwa mwili wote kwa sababu na uchawi, nimemeza mahirizi. Nikamwambia mama, Kwa imani yako kama unaacha nitakusaidia. Nikamfanyia tiba ya sheria ya ruqya, yule mama akafunguka na vifungo vyote, akawa mwepesi, haumwi na chochote. Alinitamani kunibeba kwa furaha, akaniomba jambo moja yule mama akanaambia, lakini nyumbani kwangu nina chumba kizima cha kiringe na tunguli, naogopa nikifika vitanidhuru kwa sababu nimevitelekeza. Nikaambia mimi nakuambia inshallah nakupa adhkari hizi. Kuna dua hii, Allahumma abtil hadha sihra biquwwatika ya jabbaru samawati wal ardi. Ni dua ni ndefu sana kwa ajili ya kupambana na vitu hivyo vya kichawi. Ni dua mzito, ni dua mzito. Imeelezewa hapa katika baadhi ya vitabu vyetu. Ni dua nzito hizi. Tutakuja kama vile nilivyokusha kusema, tunatunga vitabu inshallah, tutazitia dua zote hizi za kuharibu sihiri. Nikaambia dua hii soma, halafu kile chumba kakichome moto chote. Yule mama akafika akachoma kile chumba moto, asema ni ile uoga tu nilijihisi kusisimka, lakini nalala usingizi mzuri. Na hata nilivyoenda Tanga kufanya tiba, nilifanya katika maeneo uwanjani, watu walikusanyika, so walikuwa ni wengi. Basi kuna wengi walikuja kuacha uchawi mbele yangu, nikafanyia dua na mahirizi tukayachoma. Kwa hiyo Waislamu, kumbe dawa ilinganiwe, kwa sababu wapo watu wanahitaji kuachana. Yupo mtu mmoja alimleta mke wake, nikamtibu, akaletea watoto wake, lakini akanambia, ustadhi bwana, mimi ni mganga na kila saa hata nimekaa ndani ya basi na cheua tu. Manake dalili ya uganga ni kucheua cheua. Mimi kucheua inaniumiza, ni sioni faida mimi, taka niache vitu hivi tu, naogopa. Nikamwambia wewe ushauacha uganga, usiwe na wasiwasi. Nikamfanyia tiba ya sheria akawa ameacha. Leo nimezungumzia uchawi, na kutokamana na uchawi tuna dawa nyingi ambazo tulitengeneza za kupaka, za kufukiza, za kunywa, ambazo ni za poda, ni za unga. Tulitengeneza dawa hizo, ni nyingi sana ambazo nilizitengeneza, lakini kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila leo tupo katika tafiti ya vitabu vyetu vya tiba, hatimaye Waislamu, kuna mmoja alokuja katika ofisi yetu, kwa kweli nimempatia dawa za sihiri na watu wengi wanapona kwa uwezo wa Allah, kwa sababu tunamtanguliza Allah na yeye mwenyewe ndo anafanya. Inni la ashfi ahadan innama yashfi Allahu ta'ala jalla jalalu, mimi si mponyaji, anayeponyesha ni Allah. Fa inna amanta billahi, na wewe ukiwa na imani na Mungu ukimwamini, basi ana fada'autu Allaha an yashfiaka, basi na mimi nitamuomba Allah ili apate kukupoza. Sasa dawa hizi tumetengeza. Sasa kila mwaka kuna viroja vinatokea. Utakuta sehemu ya tiba hii ya ruqya kwa wenye majini kupandisha, watu wenye sihiri nyingi, tunawasomea zinaondoka, tunawasomea. Lakini kwa mwaka wanaweza akatokea watu wawili, tunaita funga mwaka, wakawa wagumu, tumetumia njia mbalimbali. Haya, huyu jini wa sampuli gani huyu kamwingia mtu? Mkifanya kana kwamba hamkufanya chochote. Hatimaye nikapita njia ya ziada, nikapata kugundua dawa hii. Hii dawa hii nimeita Barkalhat au Bakalhat. Hii Bakalhat ni jina miongoni mwa madawa ambayo nachanganyia. Hii ni dawa ya ajabu sana, ni dawa kwa mara ya mwanzo, na hii dawa hii ametumia wewe utakayeichukua sasa, na baadhi ya watu wachache ambao nimewapatia dawa hii ajib kabisa. Bakalhat ni dawa ambayo ni ya asali. Safari hii tumetengeneza dawa hii. Hii dawa imenisaidia wale watu ambao wana mashetani wagumu na yule ambaye mwenye uchawi mgumu, ule uchawi ambao unasumbua, basi mtu hii dawa imefanyiwa ruqya na imechanganywa dawa nyingi. Hakuna dawa ya mashetani isipokuwa imechanganywa ndani, za Kiarabu tu dawa hizi. Sasa dawa hii mtu akiwa anaitumia halafu akafanyiwa kisomo au asifanyiwe kisomo, ile sihiri yote inaharibika. Kwa kweli kuna dawa za kiasili tunazijua sisi, ambazo dawa hizo, kwa sababu uchawi pia unatengenezwa na miti, uchawi unatengenezwa na vitu vingi. Hata kule Tanga kuna baadhi ya miti unaitwa mshinga, unaitwa nini, unaitwa nini, vinatengenezwa na vitu kama hivyo in short.
Sasa ile miti, kuna miti kwa miti inaharibu ile sihiri. Sasa pia tumepata kugundua dawa nyingine ya Kiarabu, dawa za kisuna ambazo mtu akila tu basi zinaharibu sihiri, kama ipo kichwani, kama imeathiri macho, kama ile sihiri iko tumboni. Yani mtu anaona mara nyingine mpaka ngozi inacheza, ngozi inacheza mtu anapotumia dawa kama hizi. Kwa hiyo ni dawa nzuri, nikaona hapana, haraka haraka hii dawa kwa sababu nimeithibitisha tuwapatie watu. Kwa hiyo mtu yoyote akinywa, ima atautapika sana uchawi, au pengine anaweza akaendesha, au jasho jingi likamtoka, au kama hauna nguvu kimya kimya tu wenyewe ukatawanyika ule uchawi. Dawa hii ni kuonesha imechanganywa na vitu gani. Kwanza imewekewa kitu cha mwanzo, imewekewa habasufa, imewekewa habat sufa. Hii habasufa ni mmea ambao ukiuchoma pahala hata kwa mfumo wa ubani huwa mashetani hawakai sehemu hiyo. Habasufa ni mti ambao majini wote wakorofi hawapatani na harufu yake kabisa kabisa. Hauna harufu mbaya, lakini automatical tu habasufa ni dawa ambayo haipatani na mashetani. Hii dawa ya pili ni dawa inaitwa Harmal. Hii Harmal ni dawa ambayo kwa kweli ni mbaya sana kuhusiana na matatizo ya kisihiri. Uchawi wa design yoyote huwa inapambana nao. Dawa ya tatu ni haba sauda. Hii haba sauda Mtume ashawahi kusema shifau likulli dai, ni tiba juu ya kila maradhi, kwa sababu uchawi unaumiza tumbo, uchawi unaumiza mgongo, kiuno, haya ni maradhi. Basi haba sauda imevuka, imepata chati, hata maradhi ya giza inatibu haba sauda. Lakini pia kuna sufa nyeupe. Hii sufa nyeupe, uchawi hasa wa ndani ya tumbo inaumiza sana. Na dawa nyingine ni dawa iliyopewa jina la hii dawa Bakalhad. Bakalhad watu wanaoijua ni dawa pia inapambana sana na matatizo ya mashetani. Lakini pia kuna manemane. Manemane nayo huliwa hususan kuondosha ule uchawi ambao upo katika damu, unaozunguka katika damu. Lakini pia uzile ni dawa ya mashetani. Kwa hiyo imechanganywa vitu vifuatavyo. Imechanganywa haba sufa, harmal, haba sauda, sufa nyeupe, bakalhadi, manemane, uzile pamoja na shomari. Baada ya shomari imechanganywa na habat rehani. Habat rehani bado ni katika viungo hatari vya mashetani. Lakini pia tumeweka na ule udinadi. Udinadi nao ukichanganywa unafaa kula, kwa sababu mtu mwenye maganzi na mashetani huondoka. Lakini kuna dawa nyingine ya Kiarabu inaitwa karkam. Karkam ndani yake imewekwa, lakini pia tumeongezea na ulinjani. Ulinjani ni dawa moja maarufu sana kwa kuondosha uchawi ambao upo kifuani. Lakini pia tumeweka na halilinji. Halilinji ni uchawi ambao unamsababisha mtu maskini muda wote kuhisi vitu kutembea mwilini, basi halilinji inaondosha. Na filfil, filfil hii watu wanaoijua ni dawa ambayo inaharibu kabisa mambo ya uchawi, hasa ule uchawi wa vifungo. Lakini tukaweka na alhamza, tukaweka na sakabanji, tukaweka na kamun aswad na kamun abyadh. Kamun aswad na abyadh ni vichungu, lakini kwa sababu vimechanganywa na hii hakuna uchungu wowote. Tukaweka na zamda, lakini na uwatu. Huu watu ni dawa ajibu. Yule mtu ambaye amefanyiwa uchawi mpaka maziwa yake hayatoki kumnyonyesha mtoto, basi pia uwatu unasaidia, na uwatu ni dawa mzuri sana kwa ajili ya kuondosha mambo ya sihir. Lakini pia tumeweka na ile punje ya khardali. Khardali ni dawa moja mzuri sana dhidi ya mashetani. Lakini tukaweka na hii giligilani. Hii giligilani ni dawa ambazo ni viungo hivi, viungo ambavyo yani mtu ambaye ana uchawi tumboni, pilau inamshinda. Yoyote anayekula pilau afu tumbo likauma, kama hana madonda ya tumbo ni sihiri, ndo maana anajisikia. Kwa hiyo giligilani inaondosha uchawi tumboni. Lakini tukaweka na dari filifili.
Pia inaondosha. Tukaweka na karafuu, karafuu pia inaondosha sihiri katika tumbo. Tukaweka pilipili manga, hiyo ndo kabisa. Pilipili manga inapambana na fikra, kwa sababu pilipili manga ndo inaosababisha damu kwenda kasi mwilini, kwa hiyo inasafisha popote. Na hii mtu akitumia katika njia tuloiweka, hata kama ni yule mtu anahisi vitu vinazunguka kichwani, kama vinatembea mgongoni, basi huwa au ngozi inacheza sehemu ta shetani. Mtume asema inna shetani yajri majra dam, anapiga mbizi katika mishipa ya damu. Kwa saa nyingine unaweza ukamwona inacheza sehemu kama hiyo. Kwa hiyo hii pilipili manga ikitumika pia inaondosha vitu kama hivyo. Tangawizi pia vile vile inapambana na mashetani, watu hawajaijua. Na haltiti inasaidia hata yule mtu. Kuna baadhi ya watu ule uchawi unamfunga sauti, anakuwa haongei, amekata sauti, lakini si bubu, akiweka kwenye kimeo inaachia. Kwa hiyo altiti pia imewekwa ndani yake, pamoja na dalasini na zaatari na maua waridi na dawa zingine zenye kufuatia. Hii dawa baada ya hapo imechanganywa na asali, na asali pia vile vile inahusika kuharibu sihiri mwilini, na asali ndo mama wa dawa, kwa sababu kama nilivyokwisha kusema, miti baadhi inaharibu vitu vya sihiri, basi vile vile na kila ardhi Mungu ameibarikia ina miti yake. Basi asali ni mchanganyiko wa miti zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo ukiipata asali safi pia inasaidia sana matatizo ya kichawi, matatizo ya majini. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana majini akiipata hii dawa, ni dawa ambayo huondoa vitu vinavyotembea mwilini, huondosha ganzi na kuwaka moto miguu, huondosha maumivu ya kichwa kwa haraka, hutoa maumivu ya mgongo na kiuno, huondosha majini walioshindikana. Kwa hiyo alhamdulillah, kama tulivyokwisha kuelezana juu ya mambo ya sihiri na dawa mpya tulioizindua Bakalhad, na vitu takriban 20 tulivyovichanganya, tumekutajieni moja baada ya nyingine. Mwenyezi Mungu aijalie insha Allah iwe manfaa, itupe shifa, itupe pozo kwa kweli. Lakini tutumie fursa hii kuhusiana, jamani, Mungu yupo. Kwa hiyo watu wasifanye dhulma wakadhani Mungu amelala macho wakarogana. Na tumeutaja uchawi wa design karibia 6 hapo nyumani, lakini uchawi una design nyingi zaidi ya hivyo, na uchawi ni jambo la hatari, na tumezifasiri aya za Qur'ani mbalimbali, na zile aya za mwanzo ni za ibtalu sihri, kubatilisha uchawi. Na siku nyingine nitakuja kueleza alamatu sahar, alama za watu wachawi upate kuwajua. Wana dalili zao, wana dalili zao, kwa sababu hata watu wa imani wana dalili zao. Sasa dawa hii tumeielezea, ni dawa nzuri kama mlivyosikia, na zile za nyumani bado ni nzuri, hazikupitwa na wakati, ni nzuri sana tena sana, lakini hii leo ndo tumeielezea. Ama dawa za zamani zote hizi, hii ni dawa ambayo mimea yake jinsi ilivyo, kama nilivyokusha kuelezea mambo ya miti hii, tumeita wikayati jini au wikayatu jin, kinga ya jini. Hii dawa hii inasaidia sana, na baadhi ya watu wanatupa taarifa. Kuna mtu nyumbani kwake akisikia vishindo, mara anakuta damu mezani, basi kuna watu hawajui hata adhkari za kujisomea. Mwenyezi Mungu ametupa sababu ya mambo mengi. Basi huu mti au miti iliyochanganywa, mtu akitupa ile sehemu yake, akichoma, akimwagia maji au akiifukiza, inakuwa sababu ya vitu vibaya kuzuiliwa biidhnillahil karim. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa asome dua tu katika vita, lakini Allah kwa wakati ule alimjalia mchanga kuwa ni sababu ya kinga. Akamwaga mchanga baada ya kuamrishwa, kisha Allah akaambia, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Ule mchanga uloutupa ukawadhuru makafiri machoni, sio wewe uliotupa Muhammad, Mungu ndo alowakung'uta na mchanga ule, kwa sababu yeye Mungu ndo mtupaji. Sasa kutokamana na hali jinsi ilivyo, Ule ni mchanga, lakini Allah aliujalia sababu ya kudhuru, aliujalia sababu ya kudhuru. Na hii mita pia, na hii miti imekuwa ni sababu ya kudhuru. Kwa hiyo tukisema miti hii inadhuru majini, ni kweli dharun huwa Allah wa nafi'un huwa Allah. Madhara ni jina la Allah, ni sifa yake na manufaa. Wa dhar laisa biyadi almakhluq, madhara hayapo katika mikono ya viumbe. Unaweza kusema kwa hiyo huu mti unaujalia una shifa au unapoza. Wataalamu wa lugha wanasema anna lughatan tarkhusuna an nusnida alfi'li ala ghairi fi'li, lugha yaruhusu yote hayo, na nususi nyingi ndani ya Qur'ani zilieleza kuegemezea kitu kwa asofanya. Kwa hiyo tunasema hii ni kinga ya majini na uchawi, na inaondosha hasad kwa watu wa biashara, inafaa. Ni katika dawa za zamani na mpaka hivi sasa zipo, na ya kinga ya nyumba hatujapata mbadala yake isipokuwa hii, kwa sababu bado inafanya vizuri, na kila dawa haichukui nafasi ya mwenziwe, na kila dawa inazidi kushinda. Kwa hiyo na hii ukihitaji ipo popote pale, unaweza ukatumiwa. Lakini dawa nyingine ya zamani, hii ni dawa nzuri, hii ni bukhur ya kufukiza kwenye makaa ya moto. Hii tumeita ibtalu sihr. Binafsi mimi naipenda hii. Hii bwana imewekwa dawa nyingi sana, lakini inasisitizwa kitu kimoja muhimu, kafur. Kafur imezungumzwa ndani ya Qur'ani, wa mizajuhu kafura ainan yashrabu biha almuqarrabun. Jana tulikuwa tukiifasiri suratu Insan, tukakutana na ili neno kafur. Kafur ni karafuu maiti kwa Kiswahili. Karafuu maiti ni manukato. Karafuu maiti inaliwa, hasa watu baadhi kutoka Zanzibar wanaila kwa itikadi yao kutoa vitu vibaya tumboni. Ama ni kweli kafur itachanganyiwa asir, kinywaji huko peponi. Kafur ziko aina nyingi, kuna zile ndogo kabisa ambayo inanukia, na hizi ni manukato tumeita karafuu maiti, lakini jina lake ni kafur kwa sababu maiti huwa anatoa harufu, japo ni vibaya kumtema maiti mate, lakini mara nyingine huharibika maiti. Sasa akioshwa na ile kafur anakuwa na harufu njema. Lakini tukaigundua kumbe kafur mtu akiila au akiifusha ule moshi wake, ule uchawi nilokutajieni jina lake unaokaa hapa unaosababishwa na jini anaitwa anaqun, basi mtu huwa akijifusha anabeua, anacheua na anapata nafuu. Hiyo kafur ni namba moja kuondosha vitu kama hivyo. Utapata tabu tu kuumeza ule moshi wake, lakini wallahi mtu yoyote mwenye sihiri basi akijifusha, akiingiza hewa ndani, basi akitoa ile mbwewe, kwanza inasababisha tumbo kuwa chini, alafu anakuwa vizuri. Kwa hiyo humu miongoni mwa kitu kikubwa, maanake kuna menthol, ni utomvu kutoka nchi za Dubai, tunaita halmiti. Hizi ni katika dawa za kuchua, lakini pia inafungua kifua. Ila menthol ikikutana na kafuru hutengeneza inakuwa maji. Kwa hiyo menthol kwa hapa imewekwa kidogo, na hata ikiwekwa kwa wingi huwezi kujifusha, so inaumiza sasa ikitumia katika moto. Kwa hiyo kafur au karafuu maiti ndo nyingi. Lakini pia kuna miti haina haja ya kuitaja ya Kiswahili na Kiarabu. Ya Kiarabu kuna sanamaki ndani yake, kuna mikunazi, lakini mbali ya hivyo kuna mti dawa, tunaita mti dawa. Nikisema mti dawa tunauita kwa majina mengi, lakini kuna hicho kisaka uchawi ndani yake, mwingajini na vitu vingine vingi. Mkunazi mnajua, japokuwa mikunazi ya mjini watu hufanya feki, lakini mkunazi mnajua majani 7 yakitwangwa mtu akitumia kwa siku 21 habari zake. Na mkunazi ni kama huu uliochorwa hapa, unakuwa vijani vidogo vidogo na miba. Mkunazi peke yake ni dawa ya mashetani, humo zimewekwa. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kufusha, na dawa hii hutibu kile kichwa kinachouma sana. Kwa sababu nilikwambia ni aina ya uchawi, inaumiza kichwa, hutuliza moyo wenye kwenda haraka. Presha nyingi ni majini, msidanganyane. Na ikiwa ya majini, mara nyingi naona vitu kama taataa vinapita machoni, hasira zile, hasira nyingi ni mashetani kama nilivyokusha kusema. Mtu anafanya kitu kidogo, lakini una panic, unakasirika, roho inakuuma.
na kumpa adhabu isiyostahiki. Kwa hiyo hufukuza hayo majini na mandoto mabaya. Ni dawa mzuri mno, pia hutapisha uchawi. Mtu akitapika hupata nafuu. Hii inaitwa ibtalu sihr. Ni dawa tunaitegemea. Mimi mtu kama sikumpa hii, basi sijaridhika. Hii nayo ni katika zile dawa za zamani, ipo pia. Lakini pia kuna dawa nyingine. Sasa hii hapa mambo yake, hii kama mlivyoisikia, na hii nayo ni ya kufusha, lakini hii ni kufusha kwenye maji ya mvuke hata yatabakhar, mpaka itengeneze ile mvuke. Kwa hiyo hii ni bukhur la kuweka kwenye maji moto. Hii bwana, kama hatutokuwa mabakhili kuweka viungo vyake, basi yatakiwa mtu atoe nguo zote, alafu achukue maji moto, alafu achukue kijiko, vijiko viwili aweke kwenye yale maji. Basi baadhi ya watu, billahi alaikum, wakinaambia ametetemeka mwili mzima mpaka kupata jasho. Ile halmiti pia nayo inasachi sihiri. Kwa hiyo hata mtu alopooza inamsaidia kwa sababu zinaingia kwa njia ya mvuke. Lakini pia hii ile miti yake, kuna miti mingi tu, hata ule umande wa asubuhi unaponyesha macho. Mtu mwenye macho yale tunaita huho, akifuta hivi anaugua macho anapona. Lakini pia mtu ambaye amepatwa na aini, hizi macho zinaondoka kwa njia nyingi. Hata mtu kama amekushtuka akikushika tu sikio, hizi ni katika tiba za asilia. Akikwambia fulani na wewe hushangawi, basi kama ni mtoto ulimshangaa akaumwa anapona. Basi pia kuna miti tunaijua ukioga inaondosha hasadi na nuksi. Hata nyasi zile za baharini, hivi sasa jina limenitoka, zinaondosha hasad. Na miongoni mwa nyasi hizo pia katika bukhuli humu huwa zinawekwa vitu kama sandarusi, moyo wa samaki mara nyingine, japo kwa mara hii hatukuweka. Sasa hii dawa tunavyokuwa tunaikamilisha na tunajitahidi, dawa hizi ni mzuri, ni mzuri sana, ni mzuri. Kwa hiyo hii dawa miongoni mwa faida zake yalotajwa na huku inaondosha, lakini pia inaondosha kijicho pamoja na hasadi, na inamsaidia yule ambaye amepooza. Lakini una relax katika kufusha, maanake unapata mvuke tu. Ni nzuri sana, ina maelezo jinsi ya kutumia. Kwa hiyo nayo ni hasa kwa ajili ya mashetani na hayo mambo mengine. Pia ukijifusha tu automatically unajisikia fresh. Kwa hiyo pia hii tunaweza tukaiita ni mfumo wa massage. Mtu yuko taabani, amechoka, akijiingiza kwenye bukhuli kidogo, akaipa haki yake, basi anakuwa vile vile vizuri. Pia inapatikana. Lakini dawa nyingine hii sasa imekuwa kama hii. Hii sasa imekuwa pacha na huyu. Hii nayo ni ya kula, lakini hii ni mfumo wa poda. Ni dawa siku nyingi sana imeleta maendeleo mengi. Miongoni mwa maendeleo yake dawa hii kufungua mambo ya hedhi, lakini mambo ya mimba. Watu wengi tunashukuru Mwenyezi Mungu ameleta ushuhuda kuhusiana na watoto. Kwa mfano siku ya leo ni siku ya Jumanne, na siku hii na amali ninazozitenda katika watu ambao walinijilia, Mwenyezi Mungu amewapa mitihani, wamezunguka huku na kule wakitafuta mtoto, ilishindikana, walienda kila pahala. Basi Mwenyezi Mungu aliwaelekeza akawaleta kwangu. Mwenyezi Mungu akakubali mkono wangu kwa 100%. Basi nimewapa hii dawa. Yule mke ameshika mimba kwa mara ya mwanzo na amejifungua. Jana alikuja ofisini kwangu hakuniona, alikuwa na hamu hasa anione ili nifurahi. Sasa leo nakuja, namtizama kwanza, nilimsahau sasa alipokuwa na mimba na baada ya kujifungua amekuwa tofauti. Nikamwambia, ha, ni wewe? Pale pale nisije nikamdhuru, nikamwambia Masha Allah, Masha Allah, mtoto wako? Ambia naam, mtoto wako huyu. Karibia aseme mtoto wetu. Nikamuuliza la mwanzo jina lake ni nani? Akanipa jina lake. Kidogo tu nimuulize kwa nini hukumuita Othman? Sababu watu wengi sana wamewapa watoto wao majina yao Othman kwa sababu mimi nimekuwa sababu. Khairun nas manfaahum, almuslim manfaatun, mbora wa watu ni yule mwenye manufaa na wao. Kwa hiyo watu watazichukulia simple, lakini hadha ikramun min indi rabbina, hii ni tunzo kutoka kwa Mola wetu, ni gifti wazungu wanasema. Mwenyezi Mungu azidi kutuongezea ujuzi.
Na sisi hatuna hofu kuchukua sadaka za watu katika mimea hii kwa sababu yawasaidia. Kwa hiyo hii dawa imetenda vizuri na haikuishiwa na nguvu, ila imekuja tena ziada kutoka kwa Allah. Tumetengeza dawa nyingine na tutaendelea. Kwa hiyo hii hutoa vitu vingi, hizo hasira, wasiwasi, pia ni katika zile dawa zetu za zamani, imefanya vizuri sana. Dawa nyingine ya zamani hii mpaka sasa bado haikupata mpinzani. Hii dawa hii ina vitu nafikiri kama 14, nishasahau tena, shaielezea zamani. Dawa hizi Waislamu ziko design tatu. Wakati kabla hatukuhamia eneo tulokuwepo sasa, tulikuwa tukitengeneza mafuta design tatu. Yote ni makali, lakini haya tuliona ni nambari moja. Tulisema mafuta haya mtu akiwa na kitambaa chekundu akizungusha kwenye ncha inadondosha watu, na hilo tulilikataa, tukasema tusifanye kama miujiza waliokuwa nayo mitume. Lakini wale watu wakitupika, yani kifupi sitaki kusema kwa sababu kuna baadhi ya watu walifanya hivyo na mimi sitaki kwa sababu sikuruhusu kufanya vitu kama hivyo, lakini ni mafuta yanapawa. Na haya maneno ninayoyasema nasema hivi, haya maneno ninayoyasema nasema hivi, kuna watu wengi wamesubscribe, subscribers wetu wengi kipindi hiki mara watakiona. Sasa kuna mmoja alikuja na hichi kipindi ataona, ametoka nchi za mbali, alisubiri tu hiyo corona. Alipotoka nchi ya mbali, kilichomtoa haya mafuta ni mafuta ya mashetani. Na pahala ukiona panapiga yajri majra dam, pale anapoanza kutweta ukipaka anatulia. Ni mafuta mazuri, hata mtu wangu wa karibu, mama mzazi, ameyakubali, lakini kabla yeye hata mimi nimeyakubali. Saa nyingine sinishakwambieni nimekwenda Sumbawanga, zile ibtilaya za sihiri nilikwambieni hakuna sorogwa. Mimi nimerogwa, nimepata suna ya Mtume, Mtume karogwa, Nabii Musa katishiwa. Tumeeleza sawa eh? Labda Isa na mamake ndo hawarogwi, Allah kawakinga, lakini si wengine waweza ukatishiwa kidogo, lakini sasa hivi inshallah hawawezi kwa sababu tumeweza kusimama, lakini kuonjoonjwa kidogo. Binafsi mimi nayaamini na ninayakubali. Na kuna mtu nilimpa mafuta yangu akanifundisha matumizi. Alinifundisha matumizi ya ajabu. Haya mafuta mimi nimeweka kwa ajili ya kupaka. Yule bwana analijini anabeua, akawaanywa kabisa, akaona kupaka haitoshi. Ha! Nikasema toba, umekunywa? Ambia nilipokunywa nimekuwa fresh kabisa. Na ni kweli, kwani kuna kitu kibaya gani kisicholiwa humu? Humu mna zaituni, ni huo umaskini tu, lakini zaituni mafuta ya kula. Matajiri wanakula. Zaituni haina cholesterol. Mafuta mazuri sana. Kuna mentho, halmiti, ndo tunatengenezea dawa za mafua. Inaliwa. Haya mafuta ya ndimu nani asokula limao? Kitunguu saumu hakiliwi, chaliwa. Kafuru, karafu maiti hailiwi, yaliwa. Kitu kingine kinaitwa nini? Kwa hiyo vitu vinavyochanganywa humu, zamani tukiweka mpaka miski, kwani miski hatunywi? Tunakunywa. Basi mtu akinywa, nikagundua baadaye, mpaka nikasema baadaye wale wenye majini makorofi nitawaambia wanywe. Kwa hiyo ni dawa nzuri sana hii, bado sikupata ya kuipeka. Sasa yule mtu alotoka Omani au alotoka nchi za mbali aliniambia, akaja basi kwangu mara nyingine, hao watoto wetu hawa wakurufunzi, wanafunzi, mara nyingine unachoka unamwambia sasa, maana sisi hatuna uchoyo na elimu, elimu haifichwi. Twashangaa watu wengine ana kijidawa kimoja tu lakini haoneshi mtu. Haoneshi mtu, hiyo sio njia sahihi. Sisi tunaweka wazi, anatokea tuanze kuzifundisha dunia nzima, kila uchao Mungu anatuongeza, ndo asiri. Anfiq thumma tu'ta, ukitoa unapewa ziada. Sasa mara nyingine vijana tengenezeni, lakini unajua vijana tena akiangalia kulia kushoto haupo, kada kingine hajaingiza atalipua kidogo ili apumzike. Sasa kutokamana na vitendo hivyo, ndio yule mwanamama alinifuata akaniambia, ustadhi, wakati niko Omani, mimi nilishindwa kupanda ndege wasiwasi, haya mafuta ndo yameniokoa.
Mpaka nimeweza kupanda kuja mpaka hapa. Lakini jana nimepewa mengine, nilivyopaka hivi, yani yako tofauti, sio kama vile. Mpaka miongoni mwa vijana wanaotengeza nikamwambia, sasa hizi dawa ukikosa kitu unaharibu. Wallahi nasema mpaka sasa dawa zote nitazidi kuwasimamia watengeneze, lakini mbili nitaka nitengeneze mwenyewe, zile za nguvu za kiume pamoja na hizi. Wakati hizi natengeneza, mpaka nilivyokuwa Kiwalani namsomesha mke wangu anatengeza, lakini mimi nikiachukua tu nikipaka hivi naambia bado hii haijawa dawa. Na kuna kipimo ambacho siwezi kumwelekeza mtu, sina uchoyo katika elimu, lakini basi huwa anaipima kwa kufanya hivi, mpaka wakawa wananicheka zamani nyumbani, kila nikitengeneza mwambie, ah, kwani wewe wayahisi una majini? Yani kuna test ambayo wallahi nikifanya nikimpa mtu, yani mtu anakuwa katika mazingira mengine kabisa, na hiyo haielezeki, ila najua haya hasa ni yenyewe, na nikipaka hivi wamejitahidi kunitengeneza dua. Sasa sijajua ni kabuli tu ya Mungu mwenyewe, wallahu aalam. Kwa sababu kuna mambo yana daraja zake. Au sikatae, si yule Imamu Ahmad bin Hanbal, jini kapanda kwa mtu, yeye alitoa kiatu chake tu, ambia kama onesheni kiatu cha Ahmad, mwambieni Ahmad asema toka zako we jini. Jini si aliondoka. Kwa hiyo barakallahu fikum, haya mafuta ni mazuri sana, nayo ni dawa yetu ya zamani. Yule mama nikamwambia basi usijali, ya kwako nitakutengenezea mimi, na nilimtengenezea, nikamsikilizia, akaniambia mashallah. Na kwa kweli mimi nasema hii kwanza ndio dawa yangu ya mwanzo, watu wakumbuke, katika dawa zote nilizoanza kutengeza ya mwanzo hii. Kuna bwana mmoja ni dalali yupo Kiwalani, nasema wazi haya mambo kwa sababu hayana uongo. Yule bwana nilimpa hii dawa zamani, nilikuwa asili ya watu kujua dawa yangu haya mafuta makali, nilikuwa naenda pahala msikitini, halafu nikishatoka pale msikitini naambia Waislamu mtapata zawadi kidogo, nampa mtu mafuta afu maksudi namsikilizia atasemaje. Ndio nilikuwa nikitesti hivyo dawa. Yule bwana akanifuata, nilimpa nusu tu, shekhe, ile dawa ni mafuta tu ya kupaka, ile dawa yani nilikuwa humu mnauma mmeachia na nini, basi ajabu kabisa. Na kiukweli katika dawa inayonikosti ni kachupa kadogo, lakini vitu vyake vinaingia gharama. Zamani kulikuwa kuna zaituni inauzwa lita moja, ilikuwa ngapi? Lita 5 50,000. Hiyo zaituni mpaka sasa siioni. Kwa una chupa 1 lita utakuta 15,000, lakini ile lita yake 25,000. Hata hizi zaituni zina grade. Kwa hiyo kila kitu nilikuwa nikichukua. Tena zamani sasa nilikuwa nikiweka na ile tini yenyewe ile. Nilikuwa nikiweka mpaka tini, halafu nilikuwa nikiweka na khardali. Kwa hiyo nilikuwa nikiweka mafuta haya zamani, nilikuwa nikiweka tini, nikiweka khardali, alafu nikiweka zaitun, alafu nikiweka sandarusi. Yani nilikuwa naweka mafuta peke yake 9 nilikuwa nikiweka. Halafu karafuu maiti si hii ya leo ya China. Nilikuwa nikiweka karafuu maiti ndogo ghali kweli kweli, ndio nilikuwa nikiweka. Sasa hivi sasa hata leo nimeletewa material na kijana, nataka kesho niingie mwenyewe pale jikoni, kwa sababu hata hizi dawa zetu za nguvu za kiume zimefanana kama hii. Yuko mtu ashawahi kuniambia, yuko Ulaya, ambia shekhe, hii dawa niliagiza mwanzo ilikuwa ni mzuri sana, lakini hii naona si kama ile ya mwanzo. Kwa hiyo pia wateja wanatizama, anatizama, yaani ukilipua kidogo tu ndo unavunja moyo wake. So mara mwanzo mtu aweza akanunua dawa moja, baadaye akanunua kwa tamaa hata dawa nyingi. Ndo Mtume asema la amana tutajiru rizika, kufanya kitu kwa uaminifu kinaongeza riski. Anakuwa na tamaa afu sio vile. Na ndo maana dawa ndo kitu kinachoitwa formula. Usiongeze vile unavyotaka wewe, vinaenda kwa mahesabu. Maana kuna baadhi ya, kwa mfano dawa habasoda kazi yake ni kupooza dawa. Ndio maana ukisikia ni shifa juu ya kila dawa. Maana nasema hivi kwa watizamaji, lakini niko na watengenezaji dawa hapo hapo nao wanapata elimu kidogo. Ina maana habasoda kazi yake ni kupooza dawa. Ina maana ukiweka kile kiwango ambacho hujaambiwa pia unaharibu. Unakuta ile dawa, kwa mfano hii dawa hii ya nguvu za kiume hii, mara ngapi nimeeleza watu amenunua vitu yupo Kenya huko atengeza, halafu haiwi kama vile nilivyoitengeza mimi.
Mimi dhofu ambazo nilizokuwa nikitengeza zamani, wallahi, yani nikiilamba hivi kuitesti yale material, binafsi napata faida, kwa sababu hii dawa mpaka nikaitengeza, dawa zote mimi nimetoa kwa kitabu. Hii ni dawa ya Kiarabu, lakini hii sikutoa kwa kitabu. Hii ni dawa niliitoa kwa shekhe, na sharti ya kunisomesha hii dawa alinitaka nimnunulie mabati 32 ajenge nyumba. Mbona elimu zinavyopatikana hivi? Na ile dawa nilikutana nayo pahala, ile kuitumia ile dawa, habari zake mzito. Sikujua ni dawa ya nini. Zilikuwa kwenye begi nyingi, lakini huwa anaweka kama zawadi. Basi mimi nikapata kale, nikasema mbona hali zawa hivi bwana, inakuwaje? Nikapiga simu, bwana vipi, mbona? Akasema hiyo dawa hiyo tumeweka maksudi. Si kuna watu wanauza dawa kwa matukio, na hivi ndio inavyotakiwa, sio dawa maneno mengi uitangaze, mpe mtu, mpe mtu, kwa sababu vitendo vinaongea kwa sauti kuliko maneno. Mpe mtu, akishaona mashallah ile dawa naitaka. Nyie hamuoni mpaka leo, kwani fikiri Tanzania tunauza dawa peke yetu tu? Lakini alhamdulillah tunashukuru mpaka viongozi baadhi wa kiserikali wanatuunga mkono, wanachukua dawa, baadhi ya hospitali kubwa tu zinachukua. Mara sasa, kwani ufikiri hapa ni sisi tunaotengeneza dawa tu? Isipokuwa kuna ukweli na inasaidia kweli. Kwa sababu usione wote wanaokuja kununua dawa wanatoa hela mfukoni, mwingine anakopa, mwingine anakopa. Kwa hiyo hichi tunasema pia ni sababu ya kutuweka hapa mjini, na ni tiba za Kiislamu, na tutazidi kupiga bao. So Uislamu ni tiba, lakini mashehe wameihama hii tiba. Wamebakia kutusifia tu, ile dawa vidonda vya tumbo habari zake mzito shekhe, Mungu akuzidishie. Na wewe jifunze, na wewe jifunze, ni haki yako, imeandikwa mle. Hivi sasa nikimaliza darasa hii nitatoa kwa mfano hijama ya sheria. Tunasema ihtajama rasul, Mtume kapiga chuku, lakini hata hatujui alipigaje ile kaifia. Sasa hivi nitaionesha muda si mrefu sana, nitaonesha hijama ya sheria tena kwa vitendo, watu wajifunze. Klipu hii itakuwa ndefu sana, lakini itakuwa klipu ya pekee, ina faida. Kwa hiyo hapa ninachotaka kusema kitu kimoja, haya mafuta ni mafuta ya mashetani, yamefanya vizuri sana, na hivi sasa insha Allahu khairi, nikose muda wa kujibu watu meseji zao, lakini upande wa hizi local medicine medication hizi itabidi nikae nzitolee macho ziendelee kwa usahihi, kwa sababu hii ndio neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Faidha kunta fi neema faraaha, ukiwa katika neema ichunge. Hata nyie vijana bado nyinyi mnakaa tu, lakini bado hamjazifahamu hizi dawa. Hizi dawa ni formula, hizi dawa ni formula. Usiseme tu shekhe, naona tembelea gari halijaja tu ukimuujiza kwa sababu ya hii bidhaa. Nyinyi wenyewe mashahidi. Watu wananunua dawa afa anarudia tena, anarudia tena. Mimi naye kijana hapa ameoa juzi, Mungu ambarikie. Wallahi alikuwa yuko taabani, kafa kabisa. Mambo ya kujichua haya. Lakini kaja kanunua dhofu, imeanza mara kasimama mpaka kaoa, na kamkuta mkewe ni bikra na kaweza kumtoa ule usichana wake kwa sababu ya dawa zetu. Hasa hizi dawa za nguvu za kiume, hapo watu wanapigwa sana hapo. So haya ni matatizo, japo kuwa uchunguzi niloufanya, matatizo mengi, 99% ya watu wenye matatizo ya nguvu za kiume hayatokamani na biolojia, haya yanatokamana na saikolojia. Na hii ni counseling, kwamba mtu anapimwa, ana afya vizuri sana, hana tatizo, lakini anashindwa kudo well kwa sababu saikolojia, pengine maudhi ya mkewe, stress za maisha, hizi pia zinaondosha. Lakini dhofu ilivyokuwa ina ukorofi, hata una tatizo la saikolojia, inaamsha mziki wake, inaamsha mziki wake, kwa sababu ni tiba za suna. Okay, tusikae sana hapa. Na dawa ya leo tulioizundua tushaizungumzia mwanzo, Bakalhadi. Bakalhadi habari zake ni mzito. Hawa wachanganyaji wenyewe tu kabla hata hawajaila wanaona shughuli zake. Sisi bwana hatuogopi kugharamika kutengeza dawa, hatuogopi kugharamika material, na dawa zetu hazipo expensive hivyo. Lakini nitokea zamani hizi dawa niliwanyima mimi watu wa Kariakoo kwamba dawa zangu, sababu Kariakoo dawa ukiuza kama hii ni 1500. Saa nyingine unauza kama hii 500 na wao wanauza 2000.
Imezidi dawa kama hii Kariakoo ni 3,000. Mara sawa. Sasa mimi nashindwa na nikajiuliza wale wanaopeleka mamia ya dawa kule wanawezaje? Kumbe dawa kama hii utamkuta mtu anachukua mafuta ya zaituni kidogo na ndimu, vitu viwili basi mchezo ushaisha. Mtu ana dawa ya vidonda vya tumbo, kasikia mwegea unatibu, basi atajaza mwegea na dawa ya kuzugia anaweza akaeka uwatu. Basi sawa eh? So uwatu unasaidia mwanamke kutoa maziwa mengi, uwatu unapoza poza gesi katika tumbo, basi anaweka vitu viwili. Sasa uwatu wa 1000 au wa 500 mwingi, robo nzima. Kwa hiyo akiunganisha vitu viwili basi mambo mazuri. Kwa hiyo unakuta ni yani dawa itakiwa formula vitu sita, yeye anaweka kimoja au viwili. Basi ana uwezo wa kuuza kwa shilingi ngapi bwana? Kwa mfano hizo sijui kisaka uchawi. Kisaka uchawi inaumiza vidonda vya tumbo, lakini anatibu mambo mengine kama ngiri na kuendelea. Sasa ina maana zile unakuta dawa sijui ni shilingi ngapi ngapi bwana? Robo 1000 sio? 2000. Haya, kama robo ni 2000, umesha sawa. Mtu akipata robo kadhaa makopo yanajaa. Kwa nini asiiuze dawa hiyo kwa bei rahisi? Lazima iuzwe. Lakini sisi unakuta dawa kama hii mara nyingine unakuta kopo 50 kama hizi ushakata karibia 200,000. Na huu ni ukweli usiopingika. Dawa kama hii inatukosti kama nini hii? Hiyo box ya Carrefour zamani ilikuwa 8,000. Ilikosekana ghafla. Hivi sasa box shilingi ngapi bwana? 30,000. Dawa zinapanda namna kama hii. Lakini mimi nasemaga afadhali dawa nsiitengeze. Zamani ilikuwa watu waambia bwana naitaka ile dawa, naambia material sina, siwezi kuitengeneza. Na zamani ilikuwa hayapo. Kwa mfano hivi sasa kuna dawa hata hapo Kariakoo sichukui. Kuna tunda hilo linaitwa mwegea, ili Morogoro. At least sasa hivi tulipate labda Mbagala huko. Na mwegea unafanana na dawa 8 Kariakoo. Unafanana na dawa 8, wenyewe upo kama mchanga. Kwa hiyo unaweza ukachukua dawa sio. Kwa hiyo pia vile vile tumegundua katika utengenezaji wa dawa kuna baadhi ya dawa jina la Kiarabu inaitwa Bakalhad. Lakini ukifika Kariakoo anakupa nyingine. Si kwamba wote wanajua kufasiri vitabu na si kwamba muuza dawa anajua, yeye analijua kwa jina hili. Kwa mfano mchefu wa uchawi na msaka uchawi watu wajua ni kitu kimoja. Na hivi sasa unauziwa mkuninga. Mkuninga ni kwa ajili ya kufungua hedhi. Unaambiwa ni mwingajini. Hamna. Hamna mwingajini mpaka ujue. Sasa mara nyingine ni dawa za kufusha, hamna madhara, lakini unajua huu kapigwa changa la macho. Lakini nikienda mwenyewe siwezi, kwa sababu ukiwa una mimi uletee dawa 20 nikinusa tu hii najua dawa gani hii. Mimi nafahamu kitu kama hichi. Nafahamu vitu kama hivi. Na ndio maana sehemu za dawa zile kubwa kubwa makini, kwa sababu kuna affection, kuna affect katika dawa. Mara ngapi watu si wanatupigia simu, bwana nilikuwa nina dawa yangu, sasa imefanyaje? Inauza vidonda vya tumbo. Kwa hiyo nimempa mtu bwana kavimba tumbo. Kavimba tumbo. Kwa sababu mtu akiwa na kesi ya ini, ukimpa dawa ambayo sio yenyewe, umemuua huyu. Unatibu huku unaamsha. Wengi wanajua dawa ya ngiri, utafute chungu, utammaliza mtu figo zake. Na sisi dawa chungu pia lazima tuna kipozeo chake. Ina maana kama mti ni mchungu hauruhusiwi kwenda yenyewe mpaka upate miti mitano michungu tofauti, ndio inaweza ikatumika hiyo dawa hiyo. Mbona kuna dawa hizi tunaziita fivi, tunaziita pakanga, tunaziita mzugwa, ni dawa zinasaidia, lakini zina formula yake. Ukibeba beba hivi unaweza ukamuua mtu macho yake. Kwa hiyo dawa zinaweza zikawa sumu kwa dakika moja. Mbona hata haya mtu ale tango ale asali tuone athari yake ya baadaye itakao. Chakula cha kawaida tu mtu aweza akafa akitumia vibaya. Kuna majani hata ng'ombe tunaita kongo, akishayala tu hapo hapo anapoteza maisha yake. Hivyo navyo vinauzwa. Kwa hiyo vile vile lazima dawa hizi zijulikane vizuri, na ni kesi, ni jambo zuri, lakini watu wasome. Hakuna tulishasomeshana kipindi cha nyuma katika masala ya elimu. Ili upate kupata elimu kuna mambo sita tulisema: istibar, uvumilivu kidogo, bulghu, kufikisha kama mimi ninavyokufikisheni, lakini kikubwa zaidi tukasema tulu zaman, au sio? Tulu zaman lazima udumu, hakuna kitu cha sekunde kwamba na wewe ushafahamu, hakuna.
Kwa hiyo unaweza ukachanganya tu hivi bila ya uaminifu, sote ukatutia shoti vile vile. Ni sehemu ambayo inahitaji umakini wa ziada. Ni sehemu inahitaji umakini wa ziada. Na udaktari huko hapo, lazima mjue vitu viwili. Kuna daktari na muuza dawa. Wengi wanapiga kelele huko, dawa hii shekhe inati, yule muuza dawa tu katengeneza nani hajui. Sana sana atakuja ataongea nawe, shekhe, hebu fanya mpango niweke stika yangu na mimi alafu niuze hizi dawa sijui nini. Sawa, huyu muuza dawa huyu. Sisi mara ngapi watu wakuja hapa, bwana shekhe, niweke stika sijui. Sawa, kama unabadilisha stika yako pengine tukakupa, lakini tumepiga kelele, tumesikia sijui dawa zetu zinauzwa Manyamala, lazima tutoe macho. Anauza nani kwa stika yetu? Na lazima tutahadharishe watu. Sasa mtu akipata athari kubwa basi. Na hata sehemu ya editing hizi stika zetu tumefanya bidii zisieditiwe nje. Mtu asije akaenda pale akachukua stika yetu, kwa sababu tushapata dawa, jina la kuuza dawa, akaweka stika inafanana, mtu akiona hii dawa ya Sheikh Othman naitaka hii, akatengeza akajaua mtu, kesi zitakuwa kwetu. Na ndio maana narudia tena kusema hizi dawa hazipatikani popote ila hapa kwetu. Zilikuwa tumeweka branch UK, tukaweka na Kenya na Yemen, lakini tokea kipindi hicho kutokea corona zile dawa kule ziliisha na zimebaki Uingereza kidogo, nilizuia tena zisitoke kule, na Kenya zilibaki kidogo, mpaka sasa zipo, nilizuia labda kwa watu maalum, nikaambia watu hivi sasa wachukue moja kwa moja, na nimepima nikaona bora watu wachukue kupitia mimi mwenyewe. Nikiamua kuweka matawi basi kila pahala zitauzika, tutapata hela nyingi, lakini tunaogopa athari. Bora tusitajirike, kwa sababu ma uhiya ilayya an ajma'u malin wa akun min at-tajirin walakin uhiya ilayya an usabbihu rabbi hatta atiyana al-yaqin. Maneno ya Mtume. Hatukuletwa hapa ili tukusanye mali tuwe matajiri, lakini tumeletwa kumsabihi Allah sawa mpaka umauti utukute, hata taqal yakin. Kwa hiyo sisi tutaenda kidogo kidogo, kwa sababu ni kanian, ili kuimarisha, lakini inshallah shay'an fa shay'a, baadaye pengine watu wakatuona tuna faida, viongozi wakuu wakatushika mkono, basi tutakuwa pamoja na wao, tutakuwa pamoja na wao, sababu lengo ni faida, na sisi tunadumisha mila ya Kiislamu, taratibu za wazee wetu zilizopita. Inshallah khairi, na Mungu atatuvusha salama. Baada ya kuyasema hayo katika klipu ndefu, kwa hiyo dawa yetu mpya hii hapa, lakini hasa hasa ndugu yangu mpenzi mtizamaji, ukiwa Mwenyezi Mungu amekufungulia umekaa vizuri, ushauri wangu wa bure, hakuna kuoverdose, dawa zote ni mfumo wa chakula, basi unaweza ukaagiza zote hizi dawa. Bwana, mimi sijapata kisomo cha ruqya, niko mbali, hebu nipe hizo dawa. Basi dawa hizi zitakuwa 2, 4, 6. Unajua zitakuwa kiasi gani? Wala sio kiasi kingi, na haifai kukiweka hapa mbele kwa sababu bei za vitu huwa zinabadilika kutokamana na bidhaa tunavyopata kuzipata na kadhalika. Nikome hapo na kupendeni sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa jazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.